Kia, mimi naona kuna jambo nikushauri. Kwa nini usimtumie Rido ili aweze kuipata hiyo hirizi? Maana Rido na Shaka wapo karibu, na nina imani tu ukimpatia hiyo kazi ni lazima aiweze.
Nimekuelewa na ushauri wako nitaufanyia kazi, na nakuahidi asipofanikisha kazi yangu vizuri nitamuua.
Hivi ndugu yangu, toka kule tunatembea tu tutafika saa ngapi? Na huku umepajuaje mapolini kote huku?
Wewe unaniamini au uniamini?
Sio kwamba sikuamini kaka, muda tunaona tunatembea na hatufiki. Naona tu mapoli, wewe mpajuaje huku?
Ni kitu ambacho leo naamini, sio kila mtu mwenye tumbo kubwa basi atakuwa na akili. Yaani tumbo ndo maana akili zinakaa kwenye kichwa. Mjini hakuna mganga anayefanya kazi vizuri, waganga wote wapo huku polini. Makinkuta wote unajua madoni wanakaa huku. Asikwambie mtu kwamba eti mganga anakaa kwenye gorofa anakaa, babu, huo ni uongo. Ndio maana ulipigwa hela na tumbo lako. Huku babu ndo kuna kila kitu.
Kwa hiyo bado mbali sana au tushakaribia kufika?
Na swala la umbali wewe mimi usiniulize. Lengo ni kufika. Tupambanie pete, tuipate, tuirudishe kwenye maya yetu, maisha yaende babu. Mimi nishachoka kuishi maisha ya kizalili.
Kwa bado imebaki nafasi gani, mbali au karibu?
Umeona yale maji pale? Tunavuka. Tukishavuka maji shwa, unaona kwenye minazi minazi juu kule. Kule ndo anapatikana huyo mzee.
Hadi maji tena.
Wewe mshamba ni kwa unataka kuvuka meli au? Nenda Zanzibar, lete tumbo. Lete tumbo bwana Shaka bwana. Shaka Zulu malume.
Mambo ya uchizi bwana.
Shaka Zulu malume. Oh, sasa sikia.
Nini?
Sasa unaenda wapi babu? Wewe uko unapajua huko paka unatangulia tangulia mbele.
Unajua mwanangu unaita masiara. Tumeshatoka mpaka huko nimeshachoka. Twende basi haraka haraka tumalize kazi basi.
Twende uende wapi? Hapa ndo tumeshafika. Yaani ule mzee maeneo yake hapa ndo hapa anafanyia kazi.
Hebu acha masiara yako basi. Mbona sioni kaniki, sioni mtu, naona mahindi tu mapoli mapoli, unaweza tumefikaje sasa?
Ah, wewe unaifahamu janja kujua? Ah, nenda.
Wewe Rido. Hebu acha masiara basi. Uje polini kuna tisha huko.
Hilo ndo ambalo unataka kuzungumza. Sikiliza. Ile eneo ndo tayari tushafika. Yule mzee kazi zake zote hata mimi nikiwa nakujaga hapa nafanyiwaga hapa. Si ushanielewa? Hapa kimsingi wewe fumba macho, ukishafumba macho, mimi yule mzee najua na staili zangu mwenyewe za kumuita anatokea.
Nilikuwa naanza tena masuala ya kufumba macho. Nisi anakuja tuchapo tunamaliza dawa ndugu yangu.
Shaka, mbona unakuambisha wakati una matatizo babu wewe? Wewe si una matatizo babu?
Ah, sawa nafumba macho, sawa.
Usiwe mbishi babu kama huna maarifa kichwani. Mungu kakupa tumbo utukubwa hilo. Oa, uone bonge?
Mwanangu hebu fanya kazi basi.
Mimi nakuonea huruma wewe, ujue familia yangu mwanangu, kama unaniletea michezo ya ajabu hapa mimi ujue hapo ujue unaongea na mashetani ujue.
Sawa nishafumba.
Super Mageni, Super Mageni, Super Mageni. Super Mageni, Super Mageni, Super Mageni. Super Mageni, Super Mageni, Super Mageni. Super Mage, Super Mage. Super Mage, Super Mage. Super Mage, Super Mage, Super Mage. Ane Super Mage, nina Super Mage, nina Super Mage. Super Mage, nina Super Mage, Super Mage. Super Mage, ni Super Mage, ni Super Mage. Super Mage, ni Super Mage, ni Super Mage.
Kazi yako nimemaliza. Lakini naomba na mimi uniahidi kuwa kazi yangu utaikamilisha kama ambavyo tulivyoahidiana. Nitafurahi kama nikisikia mamangu huko alipo amepona.
Hapana, usinipe.
Kwa nini?
Rudi nyumbani na uichome hiyo herizi. Kisha vaa nguo zako na uelekee nyumbani kwa mama. Utamkuta amepona, mzima wa afya.
Sawa. Lakini kuna kitu bado kinaniuma. Rafiki yangu nimemwacha porini kule. Niliamua kuyafanya haya ni kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ambayo niko nayo. Ndio maana nimeamua kumzuru rafiki yangu kipenzi. Vipi kuhusu rafiki yangu?
Hapana. Usifikirie hivyo. Hayo yote niachie mimi. Nitafanyia kazi.
Nitafurahi kama nitasikia pia na rafiki yangu hayuko sawa. Nilikuwa naliwazia hilo. Alafu samani. Nakumbuka siku ile kwenye chupa tulipasua wawili mimi na rafiki yangu. Kwa nini rafiki yangu umpe ruksa ya kujua hadi mwili wako alafu mimi ukatae? Kwa nini na mimi usinipe nafasi ya kulijua tunda lako?
Rido, unavuka mipaka yako.
Lakini hata siku moja tu.
Nimekwambia unavuka mipaka yako.
Sawa. Rafiki yangu basi apone kwa.
Yusra, tazama ulichokifanya. Mumeo aliyekupenda kwa moyo mmoja na kwa dhati, leo hii hayupo tena duniani. Yusra, kuanzia muda huu na kuendelea, ondoka katika makazi haya ya Lusajo.
Nilikupenda sana, lakini wewe hakunipenda mimi. Niko hapa duniani kwa ajili yako, wala si kwa ajili ya mtu mwingine. Nimekulazimisha turudi ujinini, lakini Rasna wewe hutaki. Mapenzi yanauma sana, lakini wacha nikuache hapa duniani. Mimi narudi zangu ujinini. Sweet, kama ulivyokuwa msimamizi wa ndoa yetu ya kwanza, basi utakuwa msimamizi wa ndoa yetu ya pili. Lakini kama mtachelewa, mimi nitaoa mwanamke mwingine. Nawatakia maisha mema sana ya duniani, lakini kumbukeni tu, binadamu ni wasaliti.
Sweet, anachokizungumza Hussein Daniel ni ukweli kabisa. Maana kila alichokuwa nakizungumza nilikuwa nakifikiria akilini. Naona ninachokifanya sio sahihi.
Ni kweli Malkia, yuko sahihi. Maana yaani ninavyokuona sio kama ulivyokuwa mwanzo. Tulivyokuwa kwenye maa yetu ulikuwa ni mtu ambaye umenawiri, unaonekana vizuri, lakini tangu ulivyokuja huku mabadiliko yameanza. Umekonda, hauna furaha. Yaani ni tukung'ang'ania sehemu ambayo ikupi furaha? Hata Mungu alivyoumba viumbe, kila kiumbe alikipa cha kufanana nacho. Kila mtu alimpa mwenza wake. Binadamu awe na binadamu mwenzie, jini na jini mwenzie, hata kwa viumbe pia, kuku na kuku, bata na bata. Haitokuja itokee hata siku moja ng'ombe akampenda bata, haiwezekani. Basi hiyo pia Haitakuja hata siku moja itokee binadamu kuwa na jini, kwa maana haijaumbwa kuwa hivyo. Ndio maana kila mtu akawekwa sehemu yake, binadamu akawekwa huku duniani, sisi tukawekwa kwenye himaya yetu. Basi hapo cha kufanya uamue maamuzi, turudi kwenye himaya yetu Malkia, ukaolewe na Hussein Daniel. Hiko ndio kilichobaki. Full stop.
Sawa switi, nimekuelewa. Nitafanya maamuzi ya kishujaa.